Kwa kweli baada ya kupata msiba wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli tulihuzunika sana sana, kwa sababu alikuwa ni baba kwetu, alitupenda watu wenye ulemavu na ametufanyia mambo makubwa sana watu wenye ulemavu. Tumeona miradi mingi ameianzisha, amefanya ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli, meli, kila sehemu. Kwa kweli nchi inapendeza. Kwa kweli Mheshimiwa Magufuli, Magufuli baba, kwa heri Mungu, kwa heri baba, uende salama.
Miongoni mwa mambo ambayo kwa kweli hatutaweza kuyasahau, ukitaka kutafakari nchi kubwa kama hii ilikuwa na upungufu wa ndege, miundombinu kama barabara, tulikuwa na hospitali chache, lakini ameongeza hospitali nyingi za wilaya, vituo vya afya. Ukiangalia vituo vya afya vya sasa ni sawa na hospitali za zamani, lakini kuna mambo mengi. Ukichukulia swala la umeme, mpaka vijijini ndani kabisa kule wananchi wamepokea umeme. Swala la maji, yani kwa kweli ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu, hatutamsahau. Sijui kama tutapata jemedali wa jinsi hii.
Kwanza msiba huu niupokea kwa huzuni mkubwa sana sana. Nikumbuka kwamba tukawa tumepungukiwa na mtu ambaye alikuwa anatazama mbele juu ya maendeleo kuhusu nchi yetu. Kwanza kuchukua kwa kitu cha ambacho kusauliwa ni kudumisha amani, alafu shughuli nyingi za maendeleo, kwa mfano kama ujenzi wa mashule, ununuzi wa meli, mabarabara, mambo mengi ambayo hawezi kusahaulika.